Bwana, utakumbuka kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu siku za hivi karibuni aliitwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano kufuatia kile kilichodaiwa kwamba alitoa kauli ama maneno yasiyokuwa na staha kwa rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kipindi akifanya ukosoaji wa uwekezaji unaotarajiwa kufanywa katika bandari za Tanzania, uwekezaji unaotegemewa kufanywa na kampuni ya Dubai DP World.
Wewe unafikiri hiyo kauli ya rais ina akili yoyote pale au matope tu? Anachokisema rais ni matope ya Ikulu.
Hata hivyo, Tundu Antipas Lissu alivyoitwa na jeshi la polisi hakuwa nchini, na hivyo ilitegemewa akiwasili nchini basi aende akawaone polisi kwa ajili ya mahojiano ya hapa na pale. Lakini Tundu Lissu alipowasili jijini Dar es Salaam alihojiwa kama ataenda polisi ama la. Alijibu kama ifuatavyo.
Kufanya nini? Unapoitwa na polisi mahali popote, lazima polisi akwambie na kuitia kwa kosa gani. Ile barua imesema kuna kosa. Tuendelee.
Hata hivyo, Tundu Antipas Lissu alizungumzia hicho ambacho anatuhumiwa nacho kwamba ni lugha isiyokuwa na stara pamoja na sheria za nchi ya Tanzania jinsi ambavyo zinataka kiufupi.
Rais wetu ni kiongozi wa nchi wa kisiasa wa kuchaguliwa. Angalau yeye hajachaguliwa, kwa pengine tusimseme sana, lakini rais ni kiongozi wa kisiasa, ni mama nyumbani kwake kwa watoto wake, sio mama yangu, sina hakika ni mama yako. Kama kiongozi wa kisiasa lazima tushughulike naye kama kiongozi wa kisiasa anayejiita rais. Sasa hiyo kauli niliyoitoa kwa maoni yangu mimi na maoni ya watu wengine, sidhani kama ina tatizo hata kidogo. Hatujaambiwa katika nchi hii yenye katiba na sheria, sheria inasema staha ni nini. Sijawahi kusikia kitu kama hicho. Najua sheria inakataza nini. Kwa hiyo kwa haya maneno haya tusiyatilie maanani sana. Rais ni mtumishi wetu, akikosea tunapaswa kumsema, kumkosoa, kumkemea, kumsema, kwa sababu ni rais. Hii sio nchi ya kifalme, hii ni jamhuri. Rais anatakiwa asimamiwe. Tukitaka kumshtaki siku tukisema bunge limshtaki, mtasemaje kama kumsema tu amekosea? Mnasema hatuna staha. Tukisema huyu amekosea, anastahili kushughulikiwa kwa mujibu wa katiba, litaanza hilo. Kama kumsema tu ni shida.
Lakini baadaye aligusia kidogo masuala ya uwekezaji katika bandari za Tanzania.
Haya maneno sio maneno mageni sana, na sio ya jana, sio ya juzi, hayataisha leo, hayataisha kesho. Ni maneno ya watu ambao hawana hoja. Wameuza bandari zetu kiharamia kabisa kwa mkataba ambao hauna tija yoyote kwa nchi yetu. Una tija kwao labda kibinafsi na chama chao, lakini kwa nchi yetu hauna tija. Na kwa vile wanaung'ang'ania, itabidi tukabiliane nao.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John John Mnyika naye aliongelea kwa kina sana suala la Tundu Lissu kuitwa polisi, na mwisho wa siku alitoa msimamo wa chama, msimamo wa Tundu Antipas Lissu vile vile kuhusiana na alichoitiwa polisi na kama atakwenda polisi. Tumsikilize John John Mnyika.
Mheshimiwa Lissu, makamu mwenyekiti wetu, yuko nje ya nchi. Mwito niliouona kwenye mitandao ya kijamii waliomtumia ni wa tarehe 20 mwezi Julai ambayo ni kesho. Kwa hiyo kwa vyote vile hawezi kuitikia mwito huo siku ya kesho, lakini ameshatoa ujumbe na kueleza umma kwamba atakabiliana na huo mwito atakaporejea nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa Nisiseme chochote zaidi ya kusema tunasubiri Mheshimiwa Lissu arejee Tanzania na tuone kama je, ofisi ya DCI itaendelea bado na hicho ambacho wamekiainisha kwenye barua ambayo awali inataja kwamba anatakiwa tarehe 20 ambayo hatakuwepo. Kwa hiyo tuvute subira, subiri Mheshimiwa Lissu arejee, lakini kauli yangu ya ujumla tu kwa hii kamata kamata itaita inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi, jeshi la polisi pamoja na udhaifu wa katiba uliopo, pamoja na udhaifu wa sheria zilizopo za nchi yetu kwa sasa, iheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano na iheshimu sheria juu ya uhuru wa maoni na haki ya kutoa maoni na mambo ambayo sio ya kijinai. Kwa sababu nimeisoma hiyo barua ya mwito, wanazungumza kwamba anaitwa kwa sababu ya kutoa lugha isiyokuwa ya staha. Sasa polisi hawashughuliki na masuala ya lugha isiyokuwa na staha. Swala la kitu ni staha au sio staha ni subjective, inategemea anayetafsiri staha ni kitu gani hasa. Lakini polisi na mahakama kazi yao ni kutafsiri mambo ya kijinai, na kama mambo ya staha yanaangukia kwenye sheria za madai, ni mambo ya kiraia yashughulikiwe kwa mkondo wa kiraia wa kimadai na sio mkondo wa kijinai. Kwa hiyo polisi inashughulika na mambo ya kijinai. Ni vyema jeshi la polisi likafafanua kwanza ni lugha zipi hizo wanazomtuhumu makamu mwenyekiti wa Chadema kuzitoa, waseme polisi. Sasa mpaka sasa polisi katika barua walioiandika haijaainisha ni lugha zipi hizo ambazo wamezitafsiri kwamba sio staha. Lakini pili, DCI na jeshi la polisi waueleze umma, je, jeshi la polisi lina mamlaka yoyote kwa katiba na sheria ya kushughulikia madai yanayohusiana na lugha za staha? Mimi naamini hili jambo si la mamlaka ya polisi. Polisi wanashughulika na masuala ya kijinai na masuala ya staha ni masuala ya kimadai. Kama kuna mtu anadai kwamba ametolewa lugha isiyokuwa ya staha, basi huyo mtu ajitokeze na achukue hatua katika mawanda ya masuala yanayohusiana na lugha isiyokuwa ya staha. Lakini masuala ya lugha isiyokuwa ya staha sio ya kijinai, yanaweza kuangukia kwenye masuala ya madai, lakini si ya kijinai ambayo hayashughulikiwi na jeshi la polisi. Sisi tunaendelea kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, na tutaacha kutekeleza wajibu wetu. Mwenyekiti wa chama amekwishatoa tamko kuhusiana na msimamo wa kamati kuu ya chama juu ya mkataba wa bandari na hatua ambazo chama kimeelekeza viongozi na wanachama wa Chadema kote nchini kutumia fursa ya mikutano ya hadhara na njia nyingine kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania juu ya ubovu wa huu mkataba na hatua ambazo tunataka serikali ichukue za kurudisha huo mkataba bungeni na kuwezesha mkataba huo kufutwa. Kwa hiyo hilo jambo kamati kuu imekwishatoa mwelekeo na maelekezo kwa viongozi na wanachama wetu, na tunatarajia kwamba bila hofu, bila uoga, wanachama wetu na viongozi wetu wataendelea kutekeleza maazimio yale ambayo kamati kuu imekwisha elekeza kuyafanya. Na mwito wetu kwa Watanzania, si tu kwa wanachama wa Chadema, kuendelea kutumia haki yao ya kikatiba na uhuru wao wa maoni kuweza kuisukuma serikali kwa njia mbalimbali kuweza kusikiliza sauti za umma na kuchukua hatua inayostahili kuiepusha nchi yetu na mkataba huo mbovu na matokeo yatakayotokana na mkataba huo. Lakini nasisitiza tu kwamba wakati tukiendelea kusukuma swala la kuondolewa kwa huo mkataba mbovu wa bandari, ni muhimu vile vile tukaongeza nguvu zaidi kama Watanzania kwenye madai ya kutaka katiba mpya na huku tukiendelea kutaka katiba mpya, kuendelea vile vile kutaka marekebisho ya msingi ama kupitia katiba mpya au kupitia marekebisho ya katiba ya kuwezesha kwa haraka sana nchi yetu ikapata utaratibu huru na wa haki wa chaguzi ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunaweza tukawa tunakimbizana tuna mkataba wa bandari mwaka huu 2023, mwaka ukaisha huku ambapo hatujaanza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mazingira huru na ya haki. Kwa hiyo Watanzania wajadili mkataba wa bandari, lakini vile vile wajadili masuala yanayohusiana na katiba mpya na uchaguzi wa haki katika taifa letu.